Tukasema tunaenda kwa imani, hatujui tutafanyia wapi Easter camp, lakini twende. Tulitembea kama wale wakoma, yani tulikuwa hatujali watu watatuona vipi. Tukatembea tukafika pale kwa mara ya kwanza Morogoro, Easter camp ikafanyika SUA Main Campus. Watu walizoea kulala sijui kwenye, walilala kwenye vyumba vizuri. Mara ya kwanza Bwana alitutokea kwa namna ya pekee sana. Tumetoka SUA tukatembea kwa mguu mpaka pale wanapopanda daladala za kuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
We Chris, utatunyima la wenzako. Ah.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukatembea kwa mguu kutoka SUA, tumefunga tatu kavu, tumetembea kutoka Kigunyembe mpaka SUA Main Campus, tukatoka SUA tukatembea kwa mguu mpaka hapa zinapokuja gari za kuja huku daladala zinapaki hapa jirani hapa kama kuja huku. Nafikiri inaitwa Mafiga pale. Tumetembea pale tukakaa, hatuna nauli, tukaanza kusubiri lift. Kulikuwa na padri mmoja alikuwa na padri wa hapa, alikuwa ni yule padri wakubeba, alikuwa ni ndio tumekaa akatokea, sijui nikumbuka, sikumbuki vizuri kama sio mzee Kiombo au ni nani, ana kigari chake kibobovu, akatuambia pakieni huko nyuma, tukapakia, tunakuja Mzumbe hapa. Yaani ni kwa imani unatembea, wala hujali chochote, unachojua ni Yesu anaishi. Pamoja na hayo tumeshughulikia mambo hayo yote, lakini Yesu wa Nazareti hakuweza kutuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Matokeo ya form ya chuo ya form 6 yanatoka, tumemaliza mitihani, napigiwa simu ya kwamba una division 1 ya point 4. Nasema hakika huyu ni Bwana ambaye alisimama pamoja na mimi. Pamoja na hayo yote Bwana alikuwa pamoja nami. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko Mungu ambaye nilimtumikia, ninamfahamu na nimemuona kwa namna ya pekee sana.
Amen. Okoka tena.
Tumetoka. Bwana Yesu asifiwe. Tukatoka nikaingia hapo kabla kuja Mzumbe Sekondari. Wakati huo nina ambition nataka kuwa daktari, nikaomba chuo cha Muhimbili pale. Nikaomba Muhimbili pale medicine, nikaenda kusoma medicine pale. Tunaingia mwaka wa kwanza pale medicine, naingia kwenye chumba wanasema this is the only place where the dead can teach the living. Nikisema hivyo unamaanisha the only place where the dead can teach the living. Kwa hiyo ndio siku ya kwanza mmefika pale, mkiingia mle ndani basi hayo ya ndani mnayaacha humo humo ndani. Haleluya. Lakini ujue tu kwamba the dead anamfundisha the living. Kwa hiyo unakutana na madedi wengi tu. Kwa mwaka wa kwanza umeanza mpaka kufika mwaka wa kwanza, semester ya kwanza nilikuwa namsimulia mchungaji hapa. Semester ya kwanza inaisha, moyoni mwangu nasema hapa wewe hapa kufai, hapa kwa utumishi wewe hapa kufai hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Semester ya kwanza inaisha, nikaomba Mzumbe chuo. Wakati huo Bachelor of Accounting and Finance ndio inaanza mara ya kwanza, wametangaza bafu hapo Mzumbe for the first time. Kwa nikaomba pale, watu wako pale, tukaomba na rafiki yangu mmoja pale. Mwezi wa pili tulikuwa tunaomba wakati wa application za vyuo, mwezi wa pili unafanya, unasubiri matokeo mwezi wa 8. Kwa tumemaliza semester ya kwanza Mzumbe, semester ya pili nimeendelea huku nilikuwa nimeomba Mzumbe, nimemaliza semester ya pili, matokeo ya first year ya Muhimbili pale yote yametoka vizuri. Bwana akaniambia nenda Mzumbe, nina shida na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikatoka pale nikaja hapa Mzumbe kwa neema ya Bwana. Nafika Mzumbe, bumu la Muhimbili linaingia, bumu la Mzumbe linaingia. Unajua zamani ulikuwa unatoka huku unapiga tu bumu, unashangaa limeingia, bumu limeingia. Basi neema juu ya neema ni kutembea tu. Haleluya, haleluya, haleluya! Kuja bumu isivyo kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ule mwaka wa kwanza tukitaka kwenda joint mass na michango hatuna shida. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja tumekuja hapa for the first time wakati Casfeta, wakati ule Casfeta bado Jilanyika iko Casfeta moja tu. Ndo mwaka sisi tumeingia, wapo waliotutangulia mwaka mmoja walikuwa wachache, sisi ndo tukaingia wengi wengi, na wale ambao tumewapokea kina Happy na wengine ambao walikuja sasa wengi kidogo, lakini sisi tumekuja tukiwa wachache pale. Tumekaa pale siku moja, nakumbuka tukiwa Mzumbe chuo, tumeandaa Siku hizi inaitwa nini? Ilikuwa hawa wa Tafes, ni Tafes. Sasa hivi kuna nini hawa wa Unis, USF, si zamani walikuwa na moja ilikuwa inaitwa CU, sijui kama imekufa.
USF hao. USF hao sasa hivi. Ndio hiyo, ndio hiyo.
Ndio hiyo waliko eti ilikuwa ina CU, ilikuwa ina mchanganyiko changanyiko wa Pentecost humo ndani, yani wewe mwenyewe tukisema umeokoka, yani mchanganyiko humo ndani, na walikuwa watupendi sana, wanaona kama sisi tuko kwenye, tulikuwa tunanyosha kweli mstari, yani ukikaa kwenye Casfeta unanyoka, yani unanyoka isivyo kawaida.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa na usauza nye siku hizi nyie.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii tulikuwa tunanyosha wakati mwingine mpaka first year walikuwa watuelewi, wamekuja wametoka toka huko Dar es Salaam na Viingereza vyao vingi, lakini tukifika pale tunasema tulikuwa tunatenga, tumetenga sana watu wawili watatu, tenga huko, tunakuondoa kabisa, hatukutaki.
Naambia tulia. Tenga.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tumefika welcome first year, tumefika for the first time. Tuko second year sasa, mwenyekiti tukawaalika wale viongozi wa CU. Sasa tumefika pale tumewazima pamoja na vispika viwili vitatu. Sasa sisi hatuna vyombo, ndo kwanza tuko ndo hatuna vyombo, ni makofi tu tunafanyia ibada pale kwenye moja ya madarasa pale juu, ni makofi ya kutosha. Basi tumefika pale siku ya ile welcome first year, kiongozi mmoja wa CU akaja akasema, ametambulisha, jamani, tunashukuru hawa ni wenzetu kabisa na tunategemeana sana. Hata hivi vyombo ambavyo tunafanyia hapa ni sisi tumewaazima. IC. Hasira ya Bwana iliwaka ndani yangu. Tumemaliza tu yale mahafali, tumerudi ibadani. Nikawaambia wapendwa, ndio first year wamekuja hawa na nani, nikawaambia wapendwa, hatuta ule first year tulikuwa tunakaribisha mwezi wa 11 hivi karibuni pale. Nikasema hatutaingia mwezi wa kwanza mpaka tuwe na vyombo vyetu, hata vya kuanzia tutakuwa navyo.
Amen.
Tukasema hatukubali, tukaanzisha mchango, tukaanza kuchanga mchango, tukasema lazima tununue, hatukubali hii hali. Na Bwana alitusaidia, watu walikuwa wanapiga pasi ndefu tu, ilibaki hela kwa ajili ya vyombo. Na nafikiri sema pasi ndefu unafahamu, unapiga miogo ya kutosha, unasubiri chakula cha jioni.
Yes. Yes.
Lakini jambo kubwa, kiu ya Mungu, tunahitaji vyombo.
Vyombo.
Hatuwezi tuliookoka tukadharauliwa namna hii. Biblia inasema aliyeko ndani yetu ni mkuu kuliko ulimwengu huu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Mungu amevichagua vitu vinyonge ili aviaibishe vyenye nguvu. Tukasema kwa sisi tulivyo tutafanya. Tukaanza michango na rafiki yangu mmoja anaitwa Gudiel Moshi, sasa hivi director wa ICT pale UDOM, na kijana mmoja sasa anaitwa Balagoma yuko pale ni Chief Internal Auditor NMB sasa hivi, na wengine wengine tukakusanya, wengine ni mameja kule, tukakusanyana, tunahitaji vyombo.
NMB.
Kwa hiyo tukatoka pale tukaanza michango, tukasema haifiki, yani tunapokuja kwenda mwezi ule mkesha wa mwezi wa kuingia mwaka mpya tuna vyombo vyetu. Tukafika mpaka tarehe 20 na kitu bado hatuna. Wakati ule mwaka 2000 na ngapi, 2005 na 6 nafikiri, kidogo tu, wala tuhitaji hela nyingi, ilikuwa si milioni 3, milioni 3 tunahitaji kupata bezi moja single kubwa, nidi moja na kwa sababu hata darasa lilikuwa kubwa, hatukuwa wengi sana, lakini Bwana, nakumbuka imefika tarehe 30 tunaona hela hazitoshi. Nimeshawasiliana na jamaa mmoja kule Dar es Salaam, ameshaniambia budget, amenitumia mic na kila kitu na kila kitu, hela haitoshi. Tukaanza kuzunguka kwa kina Happy na mke wangu, nakumbuka wakati ule bado sasa hatujuani, tukaenda alikuwa zamani anabana sana hela, akipata bumu, tukaambia usiwe na wasiwasi, tukopeshe. Sasa tukopesha 500,000, tukatoka asubuhi saa tarehe 31 asubuhi tukapanda gari hapo Abudi, panda hapo mpaka Abudi, saa 5 tuko Dar es Salaam, pitiliza Kariakoo, saa 6 tumefika pale Kariakoo, tukachagua speaker, tukachagua nini, tukaweka pale na mic akatesti na nini na nini. Saa 8 tumepakia, tuko pale wakati ule iko stendi ya Ubungo, tuko Ubungo pale kabla John Magufuli pale, pakia kwenye Abudi, saa 2 kasoro tuko tayari Mzumbe pale, tuna vyombo moja kwa moja tukavipeleka moja kwa moja darasani kwenye chumba cha ibada.
Tukiwa na vyombo vyetu, Bwana alituonekania kwa namna ya ajabu mno. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na utumishi wote huu tumezunguka. Nakumbuka tunafanya Casfeta outreach ya kwanza kabisa hapa Mzumbe, haijawahi kufanyika. Outreach ya kwanza ya kutoka Mzumbe tulianzisha sisi, na ya kwanza tulifanyia hapo Mlali. Tuna picha zake kabisa. Ya kwanza nilikuwa nachukua baskeli pale Mzumbe, kuna sehemu moja kule juu walikuwa wanakodisha zile baskeli. Kwa unakodi ile baskeli naendesha mpaka pale Mlali, tunaandaa mkutano, tunaandaa the first outreach ya kwanza ilikuwa pale. Tunaendesha baskeli narudi kule. Walikuwa wanakodisha si 1000 pale nakumbuka, unaendesha unaenda kule unaandaa mkutano unarudi. Tumemaliza semester outreach ya kwanza pale ndio tumehubiri Mlali pale. Kanisa ndio linaanza mwanzoni kabisa. Sikumbuki alikuwa mchungaji nani, lakini ya kwanza na nakumbuka siku moja nimepangwa Bwana Yesu. Siku moja nimepangwa kuhubiri kwenye ule mkutano, kwa sababu tulianza wakati ile kwa sababu palikuwa ni jirani, hatukusubiri mpaka chuo kifunge kabisa, kwa sababu hatukuna sehemu ya kukaa. Kwa hiyo tunafanya huku tunarudi chuoni. Kwa hiyo sasa hivi tufanye mkutano ile wiki ya mwisho ya tufanye wiki ya mwisho. Kwa hiyo unatoka kwenye wiki unakimbia moja kwa moja na baskeli yako unaenda Mlali pale, nani pale tu Mlali, unaenda pale Mlali pale unasimama unahubiri, ukimaliza unarudi kuandaa na mtihani kesho yake. Lakini Bwana alikuwa mwaminifu. Wakati wengine wako wanakesha, Mungu alikuwa mwaminifu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akanisaidia nikatoka na first class yangu pale. Yaani katika cheti changu sikuwa na C wala, yaani mimi kuanzia O level, A level mpaka chuo kwenye vyeti vyangu huwa hamna C, ni A na B peke yake. Kwa nikatoka pale tumemaliza, Bwana akatutetea kwa namna ya pekee sana. Yaani kuna shuhuda zingine nafupisha.
Wewe unanielewa?
Kuna siku moja mwalimu mmoja alikuwa anafundisha somo gani kwa linaitwa pagu, sikumbuki ile somo pagu. Pagu linaitwa pagu lile. Nilikuwa sipendi sana mambo ya kuandika andika sana. Siku moja nimefanya lile somo sio kama nimefeli. Nikamfuata mwalimu ofisini, nikamwambia mwalimu, sikiliza. Na kweli wakati tunafanya mtihani ule, mwalimu ametuacha kule, sisi tuko nakaa mbele, watu huko nyuma wanaongea ongea ongea ongea, nikafeli. Nikaona hii hapa nini ile coursework, sio nyewe mnaita ni accumulation, wengine wanaita coursework. Haitoshi. Nikamfuata mwalimu nikamwambia mwalimu, sikiliza, mimi nimefanya kwa akili zangu, lakini hao waliofaulu faulu wengi hao wengi waliofaulu hao walifaulu kwa sababu walikuwa wanaangaliziana.
Ile chama.
Wewe unaweza kuwa na ujasiri wa kumfuata lecturer ukamwambia walikuwa wanasijui Roho Mtakatifu alinipaka mkono.
Chama. Hiyo mafuta maalum.
Yule mwalimu unajua aliniulizaje? Akaniambia, kwa hiyo unafikiri unastahili coursework ya ngapi? Nikamwambia hapa ikipungua sana labda 30. Akaniambia basi nakupa 31. Akanipa 31 nikaondoka na
Hey! Bana.
Nashuhudia ni ukweli kabisa. Nilimwambia haipungui 30 mimi ninavyojifahamu. Akaniambia basi nakupa 31 uondoke. Akanipa 31 nikaondoka zangu. Na hilo somo nikamaliza nikapata A. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo testi nilipata 1.5 ya 15. 1.5 ya 15 hiyo testi hiyo. Wenzangu wana 10, wana 12, wana 11, 1.5 ya 15. Kuja accumulation hiyo ndugu yangu, namba za viatu sijui labda viatu vya kawaida sio vya mtu mzima sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu alipandisha kutoka hiyo mpaka nikafaulu. Sijui. Unajua naposema Mzumbe ninaifahamu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi sijasoma neno la Mungu.
Baba tupe raha, tupe raha.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Tayari.
Bwana Yesu asifiwe sana.